Okay, katika vitu ambavyo niliweza kukuahidi msikilizaji ni kukamilisha mkasa wa ndugu yetu anaitwa Michael. Na hii nilikuambia toka siku ya jana. Leo Ijumaa basi tunakamilisha, na kipekee ni kushukuru sana wewe ambaye umeendelea kufuatilia mkasa huu kwa ukaribu zaidi. Hakika tunajifunza mengi kuhusu maisha. Ndugu zetu hawa ambao wanatuletea mikasa ni Watanzania wenzetu kwa sehemu kubwa sana. Na wanapoyaleta basi kiu yao na shauku yao sisi kama jamii tuweze kujifunza kupitia wao. Haya mambo si mageni katika jamii zetu, yapo. Kwa hiyo kwa ndugu yetu Michael anatukumbusha ili tuweze kujenga jamii safi, jamii imara. Na kuna mahali jana tulikuwa tumeishia, ndugu yetu Michael akiwa yupo na mama wa Pendo pamoja na Pendo, na kikubwa zaidi ni mazungumzo yanayoendelea, kwa sababu Pendo sasa hivi ni mjamzito na Pendo ameshajua ya kwamba mwanaume ambaye nilikuwa nina future naye na mipango naye ni mwanaume ambaye ni kaka yangu. Lakini Michael naye amejua kwamba mwanamke huyu ambaye amenisaidia kunitoa Dodoma, amenileta Dar es Salaam, nimekuwa nikikaa naye, tumeingia katika ulimwengu wa mapenzi, kumbe ni dadangu. Nini kinaendelea zaidi? Basi leo tunahitimisha pamoja. Mimi ni Veronica Frank. Michael anasema, najua mambo haya yapo katika jamii yangu, sio kwamba sijawahi kuyasikia, nimewahi kuyasikia katika utu uzima wangu, lakini sikuwahi kuwaza kama kuna siku moja mimi naweza nikakutwa na jambo kama hili la kukutana kimwili na dadangu. Hiki ni kitu ambacho kinaniuma sana. Nakumbuka siku zile wakati nimeenda kwa dadangu, sasa ina maana huyu sasa namzungumza ni dadangu. Nimeenda kwa dadangu, nimefika na mimi nikawa nalala katika kitanda cha dadangu, yeye anatoka anaenda kulala kwa jirani. Lakini aliumwa, nilimuunguza kwa upendo, lakini pengine sikuwa na ujua upendo ninaompenda nao huyu, kumbe ni upendo wa ndugu, lakini nilikuwa naona tu namfurahia, lakini si kimapenzi. Lakini baada ya kuendelea kukaa kwenye chumba kimoja, nakumbuka sana siku zile wakati alikuwa amekuja na kanga moja, na mimi kama mwanaume kiukweli nikashindwa kuvumilia, yakawa yaliyokuwa, na tukaanza katika ulimwengu mwingine wa mapenzi, na nikawa nafurahia. Yani naumia kichwa sana. Hivi nawezaje kwa mfano kufanya kumbukumbu zangu kwamba mimi sijui chochote kuhusu upendo, na wakati mimi najua kila kitu kuhusu upendo? Napata shida sana hii. Michael anasema najisikia hatia sana ndani ya moyo, lakini katika yote hatukuweza kubadilisha hata kimoja. Nilimwambia huyu mama, mamake na Pendo, wote tumekosea. Mama, usijihukumu, tazama afya yako, usije ukazalisha pia matatizo mengine. Wote tunatakiwa sisi wa kulaumiwa, wote sisi tumekosea, lakini aliyekosea zaidi ni baba. Lakini mama akasema mimi nimekosea, akiendelea kutamka sentensi kwamba amekosea zaidi. Lakini Pendo ndo alikuwa bado hajashuka, yani bado hiyo kitu inamsumbua. Ananiambiaje Michael, inawezekanaje mimi leo nikuone wewe mdogo wangu? Siwezi, siwezi, wewe ni mpenzi wangu. Akiniambia kama ni laana acha tuipate, tuzae mtoto wetu na tumlee na tuishi kama mke na mume. Wangapi bwana wanaishi hivyo? Kwa nini kwanza sisi tumejua, tusingejua tukaendelea kuishi maisha yetu ya furaha? Ili ni penzi ambalo haliwezi kuendelea. Nakumbuka sana haya. Huyu mama alimuomba msamaha binti yake. Alipiga magoti huyu mama akasema, wewe ndio binti yangu pekee, ndio rafiki yangu. Nilifanya katika nyakati hizi nikiona nafanya kama mama. Ni kweli nilikuwa na huzuni ndani ya moyo, ndio maana sikuweza kuruhusu kukupa jina la huyu baba, kwa sababu alikukataa mwanangu. Lakini ukweli huyu ndio babako, lakini alikataa. Na hata nilipokupeleka kuona alikukataa. Hasira zilikuwa kubwa, nikaona kwa nini nipate shida mimi, mbona na ndugu zangu. Wajomba zako wakakupokea, wakasema usijali, ndio maana wakakupa hili jina. Lakini ni kwa sababu sikuwaza kama kuna siku moja haya mambo yanaweza katokea. Sikuwaza mwanangu, naomba unisamehe. Nilifanya nyakati hizo nikiwa bado mdogo. Nilifanya hivyo kwa ajili ya kuondoa huzuni ya moyo wangu na kuto kumkumbuka huyu mtu tena, wala kusikia jina lake tena. Sikuwaza kama kuna siku moja nitakuja kulisikia tena jina lake, maana niliamua kuanza maisha yangu mapya. Nisamehe mwanangu. Tazama mwanangu, una tatizo hilo la kwanza.
Nikajua limeisha, kumbe na jingine linakuja. Samehe mwanangu, mimi ndo kulaumiwa, nisamehe. Alimuomba msamaha binti yake, alilia huyu mama, alimuomba msamaha. Nilichomwambia Pendo, msamehe mama. Tunaweza tukawalaumu sana hawa wazee, lakini msamehe mama, angalia hali yake pia, msamehe. Nakumbuka niweza kumnyanyua huyu mama ambaye alikuwa ampiga magoti kwa binti yake. Nikamwambia mama Pendo amesha kusamehe. Na akaniambia mwanangu, nisamehe na wewe pia. Najua mlikuwa na malengo. Naomba ya mahusiano yasiendelee tena. Unakumbuka ile maneno yule mama alisema, msitengeneze laana ya uzao na uzao. Nikamwambia nakumbuka. Nitaongea na Pendo na kila kitu mama kitakaa sawa. Lazima tukubali kuishi maisha mapya. Yaliyotokea yametokea. Lazima turuhusu maisha mengine. Nakumbuka niliweza kukaa na Pendo pembeni. Nikaambia Pendo, sikuwahi kuwaza kama mimi naweza nikawa ni mdogo wako hata siku moja. Naomba tusahau yaliyopita. Kinachoniumiza zaidi ni kuhusu mtoto. Naomba tukatoe hii mimba. Lakini nakumbuka Pendo alisema, mimi Pendo nikatoe hii mimba sitoi. Makosa ya watu wengine hayawezi kunidondokea mimi. Laana haiwezi kunipata mimi tena. Itawapata wao ambao ndio walisababisha ya matatizo. Lakini siwezi kuwa kiumbe cha Mungu, siwezi kuwa kiumbe cha Mungu. Nitamzaa huyu mtoto. Upinge, useme sio babake, potelea mbali. Nitamzaa. Nikamwambia Pendo, naogopa. Ndio maana nakwambia hivyo. Na mimi sipendi kufanya kitu kama hicho, lakini naogopa. Inawezekanaje mtoto akazaliwa, yani mtu na dada yake, inawezekanaje? Akasema mimi sitaki kujua. Nachojua mimi nina ujauzito na natazama mtoto wangu. Pendo aliendelea kulia. Nilihisi Pendo anahitaji muda. Na naona ni ngumu sana kuweza kuachilia kumsamehe mamake. Anaamini mamake alikosea sana kumficha miaka yote. Inawezekana babangu ana watoto wengi zaidi ya sisi, lakini hatujui. Inawezekana alishachezea mabinti wengi wa kazi na kuwapa ujauzito na kukataa. Na wanawake wale wakapata hasira, wakaenda kuwalea watoto wao huko, wawe wa kiume au wa kike, kwa kuwapa majina ya wajomba zao, au wengine wakawapa majina jina lake, lakini wakawa ni watoto ambao baba yenu alishafariki na kumbe baba yao yupo. Na hayo ndio yamekuwa maisha yake kama alivyotutenda sisi. Kumbe alimtenda na mwanamke mwingine huyu. Sijajua huko maisha yake yanaendeleaje, sijajua. Lakini haya yaliendelea kuwa madoa na majeraha makubwa kwetu. Nakumbuka ilibidi nikae hapa, nikae kwa ajili ya kuzungumza na Pendo. Na huyu mama aliniomba sana, naomba umsaidie binti yangu kurudi katika hali yake ya kawaida, aachilie moyo wake, anisamehe. Nasikia uchungu, natamani ili jambo tuwaite wanafamilia, lakini najua itakuwa ni aibu na fedheha kubwa sana. Nikamwambia wala hakuna haja ya kufanya hivyo, Pendo ataelewa tu. Nachokiona hapa, tuache sisi tuende kwanza Dar es Salaam na tutayajenga pamoja na Pendo na tutashikilia lile ambalo umesema. Akasema nakuomba Michael, huyo ni dada yako, unasikia mwanangu, siendeleze tena mapenzi, siendeleze tena mahusiano mwanangu. Najitahidi siku nipate nguvu nimtafute huyu mzee niweze kuzungumza naye. Amesababisha majanga makubwa sana. Nikaambia hayo yatakuwa ni ya kwenu, lakini mimi na Pendo tutamalizana tu, tutaekana sawa. Nakumbuka nilimshawishi Pendo tuweze kuondoka, na tuliondoka kutoka huku Dodoma na moja kwa moja kuja mpaka Dar es Salaam. Tukafikia hapa hapa katika nyumba yetu ambayo tulikuwa tukiishi kama wapenzi. Nilimwambia Pendo, lazima ifike kipindi tukubali kwamba huu ndio ukweli, hata kama tukikataa, lakini huu ndio ukweli. Unajua nini kinatokea? Ni kama mama yako ambavyo leo anajutia ya kwamba aliujua ukweli ya kwamba mtoto huyu babake ni nani, lakini aliukataa ukweli, akakupa jina la wajomba. Unaona, na wakati baba mtoto anamjua. Na nini kikatokea? Nimekukutana na wewe, na wewe ulivyoniambia majina yako mimi sikupata shida yoyote, na mimi simjui mamako, lakini kumbe mamako anamjua hadi mamangu. Lazima tukubali ukweli. Ndivyo ambavyo nilizidi kuzungumza na Pendo. Nakumbuka niliweza kumshirikisha mtu ambaye alikuwa ni karibu sana na Pendo, ni mtu mzima ambaye Pendo anamheshimu sana, nikamshirikisha haya yote yote. Baada ya kuona Pendo haelewi, Aliweza kuzungumza na Pendo. Pendo, jifunze kupokea. Sisi kama watoto tunapokutana na jambo kama hili, tujifunze kupokea. Unaweza ukafanya maamuzi mabaya kuamua kutoa uhai wako, lakini kujifunza kupokea ndio sehemu ya maisha. Makosa walifanya wazazi, na sisi pengine tumefanya makosa kwa namna yetu, lakini kukosea haimaanishi ni mwisho, ni hapo. Tuna nafasi ya kuweza kutengeneza tena undugu wa kaka na dada.
Ripoti ya leo ubaoni.
Mengi aliweza kushauriwa Pendo, japo mimi moyoni mwangu nilikuwa na kidonda pengine yani kizito kuliko hata alichokuwa nacho Pendo. Lakini yote juu ya yote, huo ndio ulikuwa ukweli. Tangu siku nilipogundua Pendo ni dada yangu, sikurudisha tena kumbukumbu zangu nyuma na kukumbuka mazuri ya kimahaba ambayo mimi nilifanya na Pendo. Zaidi zaidi nilisema moyoni mwangu, kwa nini sikuwahi kushtuka hata kidogo? Lakini yote hayo nilimwachia Mungu. Sikuweza kukaa na Pendo mahali hapa. Nilienda kukaa kwa rafiki wa Pendo ambaye tulikuwa tunafanya naye biashara. Huko ndiko niliweza kukaa kwa yule mshikaji na nikawa najipanga, lakini nikiwa namuona Pendo mara kwa mara, kwa sababu Pendo aligoma kutoa ule ujauzito kabisa. Alisema wacha azae hata kama ni mtoto wa laana, hawezi kuendelea kufanya madhambi. Kwa hiyo mimi niliendelea pia na shughuli zangu mpaka nikapata chumba. Na nakumbuka nilifunga safari mimi mwenyewe nikaamua kwenda mpaka kwa yule mama, mamake na Pendo, kwa sababu Pendo akawa kama hajamsamehe mamake, yani toka siku ile kwa kile kitu kilichotokea. Nilienda kuzungumza na mama yake, nikamtia moyo, nikamwambia Pendo anaelewa na atazidi kuelewa, lakini Pendo ndo alikataa kutoa ule ujauzito. Basi ndo tunazidi kungoja mtoto atakapojifungua, nafikiri tutakuja mama, lakini usiwe na wasiwasi. Akaniambia nisamehe mwanangu. Yaani hiyo ndo sentensi ambayo mama alibaki nayo. Lakini mama huyu alinieleza sentensi moja. Akaniambia, unadhani nilikaa chini nikanyamaza? Sikuweza mwanangu. Najua Pendo hawezi kunisamehe. Hata naweza nikafa hajanisamehe. Sawa, nimekubali. Mama huyu alizungumza akitoka na machozi. Niliamua kufunga safari mwenyewe kwenda mpaka mjini, yani Dodoma mjini. Sikuishia hapo. Nilimtafuta babako mpaka nikafanikiwa kuweza kupata taarifa zake. Nikamwambia, babangu ulimfuatilia mpaka kujua taarifa zake? Taarifa zipi umepata kumuhusu? Akasema, mwanangu, mtusamehe sisi wazazi. Nikamwambia nini kimetokea? Nimeenda Dodoma, nimehangaika sana, lakini kuna rafiki yangu ambaye anajuaga sana mapito yangu, ndiye aliweza kunisaidia na kuweza kujua babako aliumwa sana. Nikamwambia ni lini ameumwa? Sasa baba katika kunitajia kipindi alichoanza kuumwa, ndo nakumbuka kama na Kevin ndo alikuwa anaumwa, yani ni kipindi ambacho Kevin alikuwa anaumwa naye pia. Nikamwambia baba ndo alianza kuumwa hapo? Huyu mama akasema inaonekana alikuwa tu na maradhi yanamsumbua muda mrefu. Unajua baba yako alikuwa hana utulivu, si unajua? Mungu akusaidie na wewe uwe na utulivu, usije ukawa umechukua roho za babako. Babako alikuwa na utulivu, alikuwa ni mtu wa wanawake, yaani ni mtu wa wanawake, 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 kutwa wanawake. Sijui kwa sababu nilichoambiwa alipata maradhi. Sasa nilichoambiwa akawa anahisi maradhi hayo mamako ndo alimwambukiza, na ndio chanzo cha kumfukuza na kusema watoto sio wa kwake na kususa kabisa. Na hiyo ndio roho ya babako, akikataa amekataa, kama alivyonikataa mimi na mtoto wangu. Kwa hiyo ameumwa, akapata huyo mama, nasikia alipata mama shangingi, akaja akaachana naye, akaja akapata sijui mwanamke gani, naye akaja akaachana naye, akaumwa, akaumwa, mwisho wa siku babako akafariki. Nikasema nikaambiwa sasa kitu kinachosikitisha, sijui ya matatizo sasa yataisha lini, kwa sababu babako inavyoonekana ndio kuzaa huku, kuzaa huku, kuzaa huku na kukimbia wanawake. Hizi ni habari ambazo alinipa huyu mama yake na Pendo, na akaniambia, mwanangu, moyo wa kusamehe ni moyo ambao unapendezwa na Mungu. Tusamehe sisi, tusamehe sisi ndio tumekosea. Nakumbuka nilimwambia mama huyu, mimi siku zote nimekuwa ni mtu wa kuachilia. Kama ningekuwa ni mtu wa kubeba vitu, Siku ningeenda kumpiga hata risasi yule baba, yule mzee, kwa mateso alionisababishia. Lakini nilijifunza kupokea na kukubali, naweza nikasimama kwenye maisha ya peke yangu na Mungu wangu, na ndio maisha ambayo naishi mpaka leo. Kama amekufa kweli, kwa sababu mimi nilishamuua miaka mingi iliyopita, kama amekufa kweli, basi na apumzike kwa amani. Kama watu wabaya kama yeye waga wanapumzika kwa amani, na akapumzike kwa amani. Na hivyo ndivyo ambavyo tulizungumza na huyu mama. Niliweza kutoka kwa huyu mama na kuja moja kwa moja mpaka Dodoma mjini na kuanza safari ya kuweza kuja Dar es Salaam. Nilikuja kumweleza Pendo kuhusu haya. Nikamwambia Pendo, samehe mamako. Ndio mamako aliyebaki. Mimi sina mama, sina baba, sina yoyote. Samehe mamako. Upate hata muda wa kufurahi naye dakika za mwisho. Navyomtazama mamako hana hata miaka mingi. Tazama mapito aliyopita. Alikataliwa na mzee. Hakutoa mimba yako. Alikulea na kukutunza hata umefika hapo ulipo. Usimwache katika uzee wake. Anahitaji msaada wako sana. Lakini Pendo akaniambia mpaka nitakapojifungua ndio utarudi kwa mama. Siwezi kustahimili kumuona hivi mama. Ndivyo alivyonijibu. Lakini mimi nikamwambia Pendo, sisi ni ndugu. Lazima tuwe majasiri wa kusahau maisha yaliyopita ya kimapenzi, yote lazima tusahau, turuhusu maisha mengine. Mimi Michael nilikubali kusahau vyote, kusamehe vyote na kuruhusu maisha mapya. Lakini niseme ni vitu vilivyonijeruhi sana katika maisha yangu. Na natamani kupaza sauti kwa baba zetu na mama zetu, msitutende haya, yanatuumiza katika viwango vikubwa sana visivyo vya kawaida. Michael anasema miezi 9 ilifika na Pendo alipelekwa hospitali. Mimi nilipigiwa simu ya kwamba ndugu yako yuko hospitali. Nilipoenda kutazama, basi ilibidi ningoje utaratibu wa maelekezo ya manesi na madaktari, lakini ilionekana kuna shida katika kujifungua kwa Pendo kwa njia ya kawaida. Kwa hiyo wakawa wanasema inabidi afanyiwe operation. Kwa hiyo kuna utaratibu ulioweza kufanyika ili kuweza kuokoa maisha ya mama na mtoto, kuweza kumfanyia operation. Kwa hiyo Pendo aliweza kufanyiwa operation. Na katika operation ambayo Pendo alifanyiwa, ninaambiwa kulikuwa na changamoto sana katika kujifungua kwa Pendo, hata katika njia ya operation. Nikaambiwa baada ya Pendo kuweza kufanyiwa operation, mtoto aliweza kupoteza maisha, changamoto za hapa na pale katika kuzaliwa. Lakini pia na Pendo naye hali yake ilikuwa iko mbaya sana. Kwa hiyo toka alipojifungua akawa amepoteza fahamu, yani hakuweza kuamka. Na Pendo amekuja kuamka baada ya wiki moja toka alipoweza kufanyia operation ya mtoto wake, ndio Pendo akaweza kuamka. Kwa kipindi chote mimi nilikuwa nipo karibu naye pamoja na watu wa karibu ambao tulikuwa pamoja nao katika kumwangalia. Lakini alipozinduka akawa anataka mtoto wake, lakini akapewa taarifa kuhusiana na hali ya mtoto wake ilivyo. Na Pendo alilia sana kwa msiba wa kumpoteza mtoto. Lakini kama ndugu yake nilimwambia Pendo, sisi sote tunapaswa kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Tunamshukuru Mungu hata kwa ajili yako pia. Maana wangapi wanapoteza watoto pamoja na mama, lakini Mungu amekusaidia umepona. Mungu atakupa mtoto mwingine. Nilimfariji dada yangu mdogo wangu, na wakati wa kuruhusiwa ulipofika niliweza kumchukua Pendo na kumrudisha nyumbani. Lakini nikamwambia Pendo, na sababu ya kurudi sasa kwa mama. Kweli baadaye niliweza kumchukua Pendo na tukaenda naye mpaka Dodoma, kule katika kijiji ambacho mamake yupo. Nikaenda nikamwacha huko Pendo, nikaambia Pendo, kaa ujitazamie afya yako kwanza. Unahitaji upate utulivu wa akili, unahitaji ule vizuri, na mama yuko hapa. Naamini ukikaa ndani ya mwezi utakaa sawa. Utakaporudi utanikuta na tutaendelea kusapotiana kama mtu na dada yake.
Ripoti ya leo ubaoni.
Na Pendo ilifika kipindi aliipokea hiyo na tukaruhusu maisha mapya. Michael anasema, hii ni safari ya maisha yangu. Nimepambana sana katika maisha yangu. Nikasema basi katika yote namshukuru Mungu. Hii basi itakuwa ni familia yangu. Huyo ni dada yangu na yule ni mama yangu. Tukabaki tukiishi hivyo. Leo mtu aliyetusababishia majeraha Na huzuni, yuko ardhini, ardhi imemmeza katika mateso ya magonjwa makubwa, hatupo naye. Lakini nyakati za uhai wake hakutenda mema, alitenda maovu. Na Michael anasema, naamini wako akina baba wengi, wako akina mama wengi wenye kufanya makosa kama ambayo wazazi wetu walifanya makosa, wakatuweka katika huzuni, katika majanga mazito, katika mateso makubwa. Wazazi mnakosea sana. Michael anasema hii iwe rai kwa wazazi wote, hasa akina baba. Baba, usikubali kumpa mwanamke ujauzito na kumkataa, na usitake kujua chochote kuhusu huyo mtoto. Unaweza ukawa unaona ni sawa, lakini kuna kesho ambayo unaitengeneza ya hatari sana kwa watoto. Unapotoka kuzaa na mwanamke huyu, kuzaa na mwanamke huyu, kuzaa na mwanamke huyu, na wote umewakataa, na watoto wanazaliwa jinsia tofauti tofauti. Damu ni nzito kuliko maji. Kuna connection kati ya hawa watoto. Kama mimi nilivyokutana na dadangu na tukafurahiana, ndivyo ambavyo watoto wako wanaweza kukutana. Michael anasema, ewe baba, kusanya watoto wako wote watambuane. Usikubali kuondoka duniani akati watoto wako wametawanyika. Ni heri mke wako akulaumu ya kwamba ulizaa nje, lakini unaitengeneza kesho njema watoto wako, kwa sababu huo ndio ukweli. Una watoto wanne nje, lakini hawajuani na watoto ambao ni wa mke mkubwa ambao wako ndani, na pengine hata rika zao ziko sawa. Ni muda wa kuwajumuisha pamoja kama familia na kuambia nyinyi ni familia moja, huyu anaitwa fulani, huyu anaitwa fulani. Hata kama hawatakuwa karibu, hata kama hawatasaidiana, lakini kujuana ni kitu chema sana kuliko kama wazazi wetu walivyotuacha. Michael anasema wazazi mnakosea sana, kina baba mnakosea sana, kuzalisha wanawake na kuwakataa na kusababisha matatizo kama haya. Michael anasema kwenye jamii yangu, naamini amenikuta mimi, naamini wako wenzangu wengi ambao wamekutwa na matukio kama haya, yanaumiza sana moyo. Sitamani kuona tena kuna wengine wanapita kama nilikopita mimi. Michael anasema, mama, kuna haja gani kwenda kumpa jina la mtoto wako jina la wajomba na kuficha uhalisia wa mtoto wako? Michael anasema kama mimi ningekutana na Pendo angekuwa na jina la babake kweli kabisa, basi ina maana mimi ningeshtuka mapema sana. Lakini sikuweza kushtuka kwa sababu Pendo alipewa jina la wajomba zake na mimi wajomba zake siwajui. Kwa hiyo haikunipa mashaka, nikaanza kujivinjari na dadangu. Hakuna kiashiria chochote ambacho kilinizuia mimi nisiwe na mahusiano naye, lakini kumbe ni dadangu. Leo nazungumza nasikia vibaya sana, kwa sababu niliona mwili wa dadangu, nimeona kila kitu cha dadangu, naye ameniona kwa kila kitu. Kwa nini tufike hapo? Michael anasema inawezekana umepewa ujauzito na mwanaume, hakika unajua huyo ni mwenyewe. Ili usitengeneze laana kwa mtoto wako, mpe jina la kweli la mtoto wako, mpe jina la babake, hata kama amekataa. Huo ndo ukweli, na naamini mtoto atakuwa baraka zaidi. Michael anasema wengine wanapita kama Pendo, labda ni kwa sababu ya majina hata waliobeba. Matatizo yanawaandama kila kukicha. Babake ni fulani, lakini anapewa jina la wajomba kwa sababu ya hasira ya wazazi. Mimi sijapendezwa na hayo, yameniumiza sana katika maisha yangu, na kama yapo katika jamii, tuna sababu ya kuweza kurekebisha ili tuwawazie watoto wetu na vizazi vinavyokuja. Michael anasema mimi ni mfano hai, unaweza ukajifunza kutoka kwangu. Maisha ya familia yangu ni mfano hai. Baba, popote pale ulipo, unaweza ukajifunza kupitia mimi. Mimi ni mfano hai. Mama unayenisikiliza, unaweza ukajifunza kupitia mimi na ikakufaa sana. Na Michael anasema najua wako wenzangu ambao pia wamekutana na mazingira kama yangu. Unajikuta uko kwenye mahusiano, kumbe huyo mtu ni ndugu yako, ni dada yako. Unajiuliza imekuwaje, unakata tamaa. Pengine unajiona ni mkosi, unasema hata ujitoe uhai wako.
Wako watu wameamua bora kufa kabisa kwa kushuhudia aibu ambayo iko mbele yao. Mimi Michael anasema huna sababu ya kujiua. Mshukuru Mungu kwa kila jambo. Nakubali kama huyo ni ndugu yako, huyu ni dada yangu, huyu ni kaka yangu, na wote mbebe hilo na mruhusu maisha mengine. Kikubwa ambacho mimi na dada yangu tulikifanya ni kuweza kumrudia Mungu, na nikamwambia dada, ni muda sasa wa kumrudia Mungu, na ndivyo ambavyo tulifanya. Na mimi pamoja na dada pamoja na mama tukawa ni watu wa kumcha Mungu. Ile hali yote ikapotea, japo ni ngumu kuondoka kabisa, lakini tuliamua kuruhusu maisha mengine. Nawe ambaye umekutwa na jambo kama langu, ruhusu maisha mengine. Mungu ni wa sisi sote, atakubariki na atakupa faraja kwa namna nyingine kabisa ya tofauti. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Michael. Nami nimekuwa mwaminifu kukiwakilisha kile ambacho Michael alikuwa anatamani kiweze kufika kwa jamii. Unayasikia haya, rafiki yangu ambaye unasikiliza ripoti ya leo, naamini umesikia kwa masikio, umejifunza katika mifano hai. Kuna baba umesikia, umejifunza katika mifano hai. Michael anakwambia kusanya familia yako watambuane. Huyu nilizana yule, huyu nilizana yule, lakini watoto watambuane, ni salama kwao kwa leo na kesho, hata wakati we haupo, kuliko kuleta madhara kama haya ambayo ndugu yetu Michael ametueleza toka mwanzo wa mkasa mpaka hitimisho. Kama kawaida ya ripoti ya leo, haya ni maisha halisi ya kweli ambayo watu wanapitia na wanayaleta kwetu, nasi tunawakilisha kwako kwa njia ya simulizi. Michael yupo, anamshukuru Mungu, amekuwa sasa hivi na familia, maisha yanaendelea. Dada yake pia amekuwa ni mtu mwenye kumtumikia Mungu zaidi na maisha yake yanaendelea hivyo, lakini yule mama Mungu alishamchukua na maisha yanaendelea, na kila siku anasema inazidi kuwa njema kwake. Asante kwa kunisikiliza, asante kwa kusikiliza EFM. Mpaka wakati mwingine tutakapoonana. Nakumbuka tunapoonana wakati mwingine ni mkasa mpya kabisa, hatua nyingine yenye kujifunza mambo mengine kuhusu maisha. Mimi nakupenda sana. Kumbuka unaweza kufuatilia mikasa hii pia kwa kupitia YouTube channel zetu. Subscribe Veronica Simulizi, utapata episode humo zote za mkasa huu wa Michael kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Unaweza ukawa na mkasa pia. Karibu, mlango uko wazi. Tunakaribisha mikasa mbalimbali ambayo inatoa elimu mbalimbali kuhusu maisha, na tunakuwa tunawakilisha mikasa hiyo hapo. Unaweza ukatucheki kwa namba yetu ya mkasa ya 0788 255 705, 0788 255 705. Mpaka wakati mwingine, mimi Veronica Frank.
Ripoti ya leo ubaoni. TikTok.
Capital E.
Ripoti ya leo imeletwa kwako na Airtel.
Airtel 4G.